Najua mimi nakupenda.
Twende ndani kama unataka.
Asante.
Alikupa nini?
Mambo mengi shoga yangu.
Roshie, mbona upo kimya sana?
Sitaki mama.
Niache!
Hebu acha mambo yako haya.
Tutakuheshimu kama tulivyokuwa tunamheshimu marehemu baba yetu.
Yaani hivi vitu si kupata kwa babako hata siku moja.
Kwa hiyo tuko pamoja kwa hilo.
Wanangu, toka kutokea msiba wa baba yenu sijapata muda kuwaweka chini. Toka baba yenu yupo hai, mlikuwa mnaniheshimu na baba yenu mlikuwa mnamheshimu. Basi naomba heshima endelee pale pale. Sawa wanangu?
Sawa mama, tutakuheshimu.
Sawa mama, tumekuelewa. Tutakuheshimu kama tulivyokuwa tunamheshimu marehemu baba yetu. Pia endapo utatupa upendo mkubwa sana wa dhati, tutasahau yote ya nyuma yaliyotokea. Na marehemu baba alituambia kuwa tukiwa tunaheshimu watu wakubwa wanaweza wakawa ni msaada kwetu. Kwa hiyo tupo pamoja na wewe mama.
Sawa. Vipi Roshie, mbona upo kimya sana?
Tuko pamoja mama, tutazidi kukuheshimu kama tulivyokuwa tunaheshimu baba na mama. Kwa hiyo tuko pamoja kwa hilo.
Sawa wanangu, naomba mlale salama na muamke salama.
Sawa mama, usiku mwema.
Sawa mama, siku mwema.
Na nyie pia. Rahma! Rahma! Njoo.
Abe mama.
Mbona umetulia tu ndani? Ulikuwa unafanya nini?
Samahani mama, nilikuwa nafanya usafi chumbani.
Ushamaliza?
Nishamaliza.
Ndio ile pale haina maji, kachote maji kisimani.
Sawa mama, nimekuelewa.
Niitie kakako Roshie.
Sawa. Kaka, mimi nenda kisimani mara moja, lakini mama anakuita ndani.
Naam mdogo wangu. Ananiita ndani?
Ndiyo.
Sawa, lakini wewe jaribu ukienda huko basi wai.
Sawa kaka, nawe kuwa makini usije ukajipata.
Usichelewe. Sawa, mimi niko makini hapa, niko attention.
Sawa.
Kaa. Uko fanya nini nje?
Bwana napasua kuni.
Hey, hujaumia?
Sijaumia mama.
Pole sana.
Asante.
Unajua nini Roshie?
Si mama niambie.
Kutoka babako kufariki ni muda mrefu mimi sijapata mwanaume. Kwa kila nikifikiria niende kwa mwanaume wa nje naona kama hainipi. Kwa hiyo nikaona ndani upo mwanamume na sijakuzaa. Naona si tatizo kuwa na wewe Roshie.
Sasa maneno gani mama unaniambia hayo?
Roshie, naomba nikubalie.
Wewe si ni mama yangu?
Nikubalie Roshie.
Mimi nakuheshimu, wewe ni mama yangu. Alafu ulisema tukuheshimu. Sasa maneno gani unaniambia hayo mama? Hiyo maneno mimi sitaki, sitaki bwana.
Sawa, tambua mimi sijakuzaa. Roshie.
Alafu si ulisema tuheshimiane, wewe ni kama mama yangu nakuheshimu. Maneno gani unaniambia hayo tena? Hiyo maneno sitaki.
Sasa mimi nifanye nini? Ngoja atakubali mwenyewe.
Muda mrefu shoga yangu, mpaka leo ndo tunaonana tena.
Hamna mambo mengi tu shoga yangu.
Usiniambie. Mambo huku zuri huko.
Hamna bwana.
Mama kambo itakuwa so poa.
Hamna. Haya huku nako.
Tuambiane.
Una mtoto?
Shoga yangu.
Hongera bwana.
Asante.
Ah, nimeamua nikate ufagio, kuna mafagio mazuri huku.
Usiniambie kama umekumisi kijijini wewe.
Ah, hamna bwana.
Ushaanza kukumisi.
Nimekumisi shoga yangu.
Ufanye urudi bwana.
Sawa, hamna shida, ndio nisharudi sasa hivi mazima.
Kama mambo mazuri huko tuambiane, mimi nije.
Hamna shida.
Takuja na kibebi changu hapa.
Haya, ngoja niwahi kwenye maji.
Poa, wewe usiwaze.
Hapo.
Bashir, mbona umetoka nje na moja kujinamia? Hilo jambo dogo sana, haina haja kwa kufikiria. Naomba nikubalie.
Hapana mama. Mimi nakuheshimu kama wewe mama yangu. Sasa maneno gani unaniambia hayo tena?
Usichokijua, baba yenu kabla hajafariki kuna kitu aliniachia. Ameniambia nikupe pamoja na mdogo wako Rahma. Nikaona hapana, nifanye upendeleo kwa sababu nimekupenda. Alafu chingine Rahma ni mjanja mjanja. Kwa hiyo akijua kicho kitu atakuzidi hadi wewe. Na hapo unakataa.
Alikuachia nini?
Usitaki kukijua, twende ndani kama unataka.
Mimi naogopa wewe ni mama yangu.
Mbona kazi ya mama kitu gani?
Eh, nakuheshimu wewe ni mama yangu.
Moshie. Kuacha kitu kitaki. Nijibu hichi kitu kitaki nipe Rahma. Hebu acha zako hizo, twende.
Alikuachia nini?
Mzuri. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Ah, unajua mzuri sana. Yaani tangia nimekuona kule, yani nimeweza kuchanganyikiwa.
Kwa hiyo
Najua mimi nakupenda sana.
unanipenda?
Eh, yani nimeshindwa kuvumilia kama mtoto wa kiume, sio unajua.
Hivi umetumwa umeagizwa?
Hamna, nimetumwaje wakati nimekuja peke yangu?
Katafutwa na kufaa. Mimi sofa ni yako.
Hamna, usifanye. Sikiza, unajua mzuri sana.
Baba zima ovyo. Nyo.
Sikiliza basi kwanza. Hichi kulivyoumbika cheki kidogo.
Niache.
Hivi unapata wapi ujasiri wa kunishika?
We vipi wewe? Unapata wapi ujasiri wa kunishika? Wewe ukiona umeona nashikwa.
Tulia. Tulia basi.
Niache.
Umenitosa. Potelea pote.
Yaani nimeenjoy. Hey. Yaani sijawahi kupata hivyo vitu kwa babako hata siku moja. Nashangaa kwa mtoto nimevipata.
Kweli.
Ndiyo.
Hata mimi nimeenjoy sana.
Kweli.
Kweli kabisa.
Wala usijali, nitavipata hivyo zaidi ya hivyo, sawa?
Lakini usikumbuke basi ile kitu ulioniambia.
Sawa, usijali, nitakupatia, wala usiwe na haraka, tuendelee na mahusiano yetu, sawa Mai? Haya.
Mama. Mama.
Hayo yote umesababisha wewe.
Huu sio muda wa kulaumiana. Tuongee tujue Tunamsaidia vipi huyu? Mwanangu,